Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji ITAMBUE SHERIA TV, karibu tena katika wasaa mwingine katika channel yako pendwa Itambue Sheria TV. Uko nami Pastori Anthony Obiero. Kwa kuendelea kwa taarifa mbalimbali na midahalo mbalimbali ya kisheria, usahau kulike, comment pamoja na subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Kwa siku ya leo, mada mezani nauliza, je, kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanafunzi ni kosa kisheria? Ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa Itambue Sheria TV, kulingana na sheria za nchi yetu, kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanafunzi haijawekwa bayana kwamba ni kosa kisheria. Kwa namna hiyo si kosa, lakini inaweza kugundulika kama kosa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu kulingana na umri wa mwanafunzi na hali ya ujauzito wa mwanafunzi. Tunapoongelea umri wa mwanafunzi, ikiwa mwanafunzi ana umri chini ya miaka 18, mtu akafanya naye mapenzi kwa ridhaa yake maalum ama kutokuwa na ridhaa yake maalum, inachukuliwa kama kosa la ubakaji, na hii imewekwa bayana na sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kifungu cha 130 kifungu kidogo cha pili aya a inasema kuwa kufanya mapenzi na msichana chini ya miaka 18 inachukuliwa kama ubakaji. Lakini pia sheria ya makosa ya kujamiana julikana kama Sexual Offences Special Provision Act inasisitiza kuwa mtoto ni mtu yoyote chini ya miaka 18 na hairuhusu mahusiano ya kingono kwa mtoto hata kama ni kwa ridhaa yake maalum. Lakini pia tunapoongelea katika swala la ujauzito kwa mwanafunzi, hii inazuiwa na sheria ya elimu sura ya 353 kifungu cha 60 a inapiga marufuku kumpa ujauzito mwanafunzi wa shule ya msingi ama sekondari hata kama na umri wa miaka 18 ama zaidi ya miaka 18, na adhabu yake haipungui miaka 30 jela. Sasa hapo tunapoongelea masuala ya kutoka na wanafunzi kimahusiano, haya yanachukuliwa kama makosa yaliyopo katika vifungu vinavyotumika kwa umri wa ridhaa za ngono ambayo kama age of consent, ambapo sheria za Tanzania hairuhusu kwa mtoto wa kike kuwa na mahusiano ya kimapenzi mpaka awe na miaka afikishe miaka 18 ama kuendelea. Lakini pia kwa upande wa mtoto wa kiume haijaweka bayana, lakini kutokana na tafsiri ya sheria inachukuliwa kama ni kwa watu wote ni kosa, watu upande wa kike na upande wa kiume, kwamba ni kosa kuwa na mahusiano chini ya miaka 18. Kwa namna hiyo basi, inatakiwa juu ya miaka 18 kuendelea, anakuwa hapo anaruhusiwa age of consent kwa kushiriki katika tendo hilo. Lakini pia kuna hiyo swala la ubakaji inatokea pale ambapo mtu anakuwa na mahusiano na mtoto wa chini ya miaka 18, inachukuliwa kama ubakaji kwa sasa kwa mtoto wa kike. Lakini pia kuna tunapoongelea katika kosa lingine, kuna matumizi ya mamlaka hapo, position of trust. Hii inatokea pale ambapo labda mwanafunzi anashawishika labda na mwalimu kutokana na cheo alichonacho, position alionayo katika ofisi. Kwa hiyo hivyo anachukulia kama sehemu mojawapo ya kupata kitu anachokuwa anafanya anakitaka kutoka kwa mwanafunzi, na hii inachukuliwa kama mtu kutumia nafasi yake vibaya, na itakapojulikana adhabu yake huwa ni kali sana. Maana inakuta sana sasa kama watu wa mwalimu, madereva, walinzi wa shule. Kwa hiyo inahusishwa pia na masuala ya kinidhamu. Kwa hiyo na inachukuliwa kama kosa la abuse of position au abuse of power. Kwa hiyo moja kwa moja adhabu yake itakuwa ni kali sana na inaelekea mpaka miaka 30 jela. Lakini pia kosa lingine linaweza kupatikana hapa ni uchochezi au kuwakopesha watoto ngono, sema exploitation. Kama mtu anafanya mambo ya kuhusisha wanafunzi katika masuala ya kingono ili apate fedha ama apate zawadi fulani, hii moja kwa moja anawaharibu wale wanafunzi. Kwa moja kwa moja inachukuliwa kama ni kosa mbele ya sheria na moja kwa moja yani inaleta kitu ambacho sio kizuri kwa mtazamo wa kisheria. Lakini pia mambo ya kuzingatia sasa, ili kuepukana vitu kama hivi kwa mtu mzima, jamii.
Na kwa vijana kwa ujumla, kuepuka kabisa kufanya mapenzi na msichana chini ya miaka 18, kwani ni kosa la ubakaji na adhabu yake ni miaka 30 jela. Hasa kuliko upoteze nguvu kazi, upoteze ndoto zako, tunakushauri tuepuke na masuala haya. Lakini pia usimpatie ujauzito mwanafunzi wa shule ya msingi ama sekondari, ni kosa la jinai hata kama ana umri wa miaka 18 na kuendelea ama zaidi ya pale. Kwa hiyo moja kwa moja, ili kuepukana na vitu kama hivi, inabidi tuwe aware, lakini cha kukumbuka na kuzingatia, kuwa na mahusiano si kosa kisheria, lakini katika hizo nyanja mbili inaweza ukaingia hatiani na ukahukumiwa kisheria, kwani sheria haijaweka bayana kwamba kuwa na mahusiano ni kosa, lakini ukimpatia ujauzito, lakini pia kama uko chini ya miaka 18 ni kosa kisheria. Kwa basi, kwa jamii kwa ujumla, tushirikiane kulinda jamii yetu, tuwe wamoja kwa kuendelea kupata taarifa mbalimbali na midahalo mbalimbali mingine ya kisheria. Usisahau kulike, comment pamoja na subscribe. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Asante.